Wakolosai 3 mstari wa 2. Biblia inasema yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anavyoongelea neno nchi kwa Kiingereza ni land. Kwa Kiingereza ni earth. Nchi akimaanisha ardhi, akimaanisha dunia. Anaposema juu hamaanishi juu kwenye anga, hapana, anamaanisha rohoni. Yafikirieni yaliyo rohoni, yafikirieni yaliyo mbinguni, wala msiyatafakari yaliyo juu ya nchi. Leprahando la tuvra lipromata. Biblia inatuambia kwamba tusitafakari sana kwa habari ya maisha yetu ya hapa duniani. Tusitafakari sana kwa habari ya mafanikio ya hapa duniani kama mali, mafanikio yenza kwenye ndoa na mambo mengine. Tusiyatafakari hayo sana. Licha kwamba hayo mengine ni muhimu kweli, lakini tusiyatafakari hayo mno. Biblia inatuambia tutafakari masuala ya mbinguni. Tuyatafakari masuala ya Bwana, tutafakari masuala ya maisha ya afterlife, baada ya hapa tunaenda kukutana na jambo gani? Mtu anayetafakari yaliyo duniani zaidi atawaste muda wake na anaweza akacompromise maisha yake baadaye. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu apate eti fedha ili aweze kununua magari, ili aweze kujenga nyumba, ili apate cheo. Yuko tayari kupoteza uzima wa milele kwa sababu ya cheo. Wakati cheo ni jambo la hapa duniani. Mali ni swala la hapa duniani. Kwa sababu una wivu na mtu fulani, you're compromising your eternal life. Unaharibu, unahatarisha maisha yako ya uzima wa milele. Kwa sababu umetafakari, akili yako inawaza mambo yaliyoko hapa. Na Biblia haitutaki tu focus na mambo yaliyoko hapa zaidi. Inatutaka tu focus na mambo yaliyo juu, mambo yaliyoko kwa Baba. Inatutaka tu focus na upendo wa Mungu juu yetu. Inatutaka tu focus na kusudi la Mungu kwetu ni lipi.